Hii inaitwa tukiachana nitakunyoosha, au tukiachana nitakuonesha the way kwamba mimi bado ni mwamba na naweza kuwa na watu wengine zaidi yako. Haijalishi ulikuwa ni bora kwa kiwango gani kipindi ulivyokuwa na mimi, lakini ni wazi kwamba nitakuonesha kwamba na uwezo wa kuwa na mtu zaidi yako, sio chini yako. Ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ni baada tu ya Harmonize na Kajala kupigana chini, kumeendelea kuwa na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea sasa hivi ambavyo vinafanya kabisa kumlinganisha Kajala. Watu wengi wamekuwa wakimlinganisha kwamba Harmonize ametoka level ya Kajala, anazidi kwenda level ya juu zaidi. Hatujui kama ni kweli au ni drama tu za kwenye mitandao ya kijamii au ni vipi, lakini ndio picha ambayo inaonekana, na yeye anashindwa kuvumilia, anaamua kuyaongea baada ya Harmonize kumposti au huyo bidada kumposti mama yake Harmonize. Kuna maneno mengi sana yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na imeonyesha wazi Kajala kaguswa na kile kitu mpaka na yeye akaamua kuandika kwenye Insta story yake kwamba sometime ni vizuri kumheshimu mtu ambaye alikufundisha sijui kufanya nini hapo mbele, sijui ni kuoga, sijui ni kufua nini na vitu kama hivyo nafikiri. Lakini Kajala angekaa zake kimya, unadhani ingekuwaje? Harmonize hizi drama anazozifanya kama ni kweli au sio kweli, sio kwamba hampendi Kajala au sio kwamba hakumbuki alipotoka, hapana. Anafanya kama kumkomoa fulani hivi ili aone je atateteleka kwa kiwango gani, na yeye anapokuwa anajibu ndio wazi kabisa jamaa anaendeleza kumshambulia kwa yeye jinsi anavyokuwa anaweza kumshambulia na kwa kutumia watu wengine wenye maumbo makubwa kama huyu mdada wa sasa hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo nimeleta hapa ili tulijadili. Unadhani kitu anachokifanya Harmonize ni kitu kizuri au anapoyanga? Nataka kusikia hapo. Hem, tubato leo na hili hapa, uniambie hapo kwenye comment kwamba ametisha kwa kuendelea kuwa post wanawake kama hivi, kusema ndio yuko naye, yuko nao na vitu kama hivyo baada ya mahusiano yake yaliyokaa kwa muda mrefu kuisha, au anakuwa anakosea? Hebu niambie mdau wangu, najua unajua vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano kuliko hata mimi. Natamani kusikia wewe unasemaje kuhusiana na hii issue ambayo ina trend sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kumuonesha moja kati ya wadada wenye muonekano mzuri sana kutokea Rwanda huko, au sio bana? Hebu tubato na hilo. Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Hii ni Sauti za Mapenzi pamoja na Business Battle. Tunaweza tukabattle kumziki umomo, tunaweza tukaiweka kwenye mahusiano umomo, kwa sababu Harmonize anapiga mawe yote kwa wakati mmoja. Yupo kwenye biashara ya mziki, lakini pia yuko kwenye mapenzi. Anaua ndege wawili kwa jiwe moja, au sio bana? Imekaa hivyo bana. Mpaka wakati mwingine tena. Kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili uwe unapata dondoo mbalimbali kutokea kwenye mitandao ya kijamii na tunakuja kubeng nazo hapa hapa, au sio bana?